Haya mwanangu, nileteni hapa. Mlazeni chini hivi. Haya mwanangu, aliyekushikilia akuachilie leo. Leo akuachilie. Na kama alishika kinywa chako leo lazima aachilie uongee. Kwa mafuta haya, Efata! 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 Mwinue. Tayari, mwacheni, mwacheni, mwacheni. Naomba mic. Anaitwa nani? Eh? Imelda. Imelda. Amka mwanangu, umefunguliwa. Amka. Simama bana. Shika mkono wangu hapa. Mkono wangu hapa, inuka. Umefunguliwa bwana. Haya, amka mwenzangu wewe. Hautateseka. Hebu ongea. Mama yake yuko wapi? Aliongea. Leo anaongea. Hebu shika maiki. Wasalimie hao wapendwa. Waambie Yesu na amenitendea. Shika maiki. Shika maiki. Ongea. Yaani leo naongea leo. Jamani, alivamiwa huyu binti, amefungwa sauti kama wiki ya pili hivi. Nyinyi mnataka ongee? Leo anaongea. Mnataka ongee au niainishie hapa? Kwani wewe hizi sinema utazionea wapi jamani zaidi ya Efatha? Si ukae tu. Hakuna haja ya kwenda Nigeria. Mwambie jirani yako Nigeria yetu ni forest mpya hapo. Ehe, Imelda, tusalimie bwana, wasalimie ndugu zako hao. Wasalimie. Wasalimie tena, wajasikia. Mama Mwakatobe njoo, yuko wapi? Bibi yuko wapi bibi? Au huyo hapa mimi namtaka wewe. Ni muda gani hajaongea? Mnasikia? Wiki ya pili mdomo haongei. Kuna siku alikuja nikamhudumia, sikupewa maelekezo yote. Kwa hiyo mimi ni unaweza ukaja, unakumbuka? Ukumbuke? Eh? Alipoteza fahamu. Masikio pia yalikuwa yasikii. Jamani, mnasikia? Yaani hakuna kusikia, hakuna kuongea. Matendo ya Mungu wa Efatha, Mungu wa Josephat Mwingira. Sasa mwanangu, njoo kaya. Mimi nitakumiminia upako ili adui zako wasikuweze tena. Njoo hapa. Naomba kule nyuma wakae mkae kama wangapi hivi. Weka mikono yako hivi. Mimi wala sitakugusa. Bwana Yesu, ninaruhusu nguvu hii ambayo inatembea pamoja na mimi mtoto wako ikamwatamie Imelda kuanzia sasa. Touch!
Mimi naitwa Mboka, Mrs. Mboka Mwakatobe. Ndani ya siku 14 zilizopita mwanangu Emerida akakutwa na kitu ambacho kilikuwa ni cha ajabu kwangu.
Nikaja kuambiwa kwamba Emelida tumemkuta njiani akitembea peke yake, tunamuita haitiki, ijapokuwa anaongea peke yake na amembeba mtoto, anatembea peku. Alivyofuatiliwa hakuonekana. Baadaye tukaingia kwenye maombi, baada ya kwenda kwa ndugu na ndugu hatukumkuta, tukaingia kwenye maombi tukiwa na mimi mzazi wa Emelida, mchungaji Mwakatobe na Askofu Jenifa. Tulivyoingia kwenye maombi tukaendelea kuomba Bwana amfuatilie Emelida mahali alipo. Na kweli Bwana alifanya, tukaona geti nafunguliwa kwa nguvu, Emelida anaingia ndani, tukamshangilia Bwana. Ndani ya hapo akafika hapa akaombewa na mchungaji. Alivyoombewa na mchungaji, hatua iliyofuata akafunguliwa. Alifunguliwa lakini akawa aongei. Vingine vikatoka na masikio yakawa bado asikii na kuongea alikuwa haongei. Ni leo namshukuru sana Mungu wa Efatha ambaye ameyatenda mambo makuu ya kushangaza kwenye familia ya Mwakatobe pia na kanisa la Efatha.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu. Ni ndani ya wiki 2 zilizopita nilipata na tatizo ambalo kwa mwanzo wa hizo wiki sikujua shida ni nini, lakini siku za mbele nilipokuja kanisani siku ya Jumapili nikapokea uponyaji. Kweli nikawa na furaha na amani, lakini nikawa siwezi kuongea wala kusikia chochote kile. Na pia ndani kadri siku zilivyozidi kwenda hali ikawa ni hivyo hivyo, lakini namshukuru Mungu leo ameweza kuniponya na kwa sasa nasikia na naweza kuongea vizuri. Asante Mungu kwa hilo.